Na kama njia moja ya kupambana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya miongoni mwa vijana, serikali imetoa fursa ya mafunzo kwa machifu na manaibu wao kuwawezesha kutoa ushauri nasaha kwa vijana ili waepuke uraibu. Mwandishi wetu Faith Nanjala na mengi zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara mjini Webuye, msaidizi wa naibu kamishna Nixon Osundo anasema upigaji pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya ni hali inayoathiri vijana wengi, akisema mafunzo waliopokezwa machifu na manaibu wao yatasaidia kwenye juhudi hizi, huku kaunti kamishna mstaafu Felix Watakila akiwataka wazazi kutilia maanani masomo ya wanao.
Kitambo tulikuwa tunachukulia uraibu kama hatia, lakini uraibu ni mgonjwa. Kwa vile ni ugonjwa, kuna tiba ya counseling. Watu wengi wametoka katika hali hiyo na wakapona. So let's not take that as nini, there's counseling. So instead of just arresting, serikali imeongeza counseling. Mtoto wako ataitwa, anapatiwa counseling na chief ya bure bila pesa.
Aidha, msaidizi wa naibu kamishna huyo alisema disco matanga imepigwa marufuku kutokana na hali kuchangia ongezeko la visa vya mimba za utotoni, akiwataka wazazi kuwatunza wanao.
Kwa hivyo watoto wetu mchunge mambo kama madisco. Mnajua mambo kama disco matanga tulivunja zamani na machifu wetu wako aware. Mambo ya disco matanga hatuhitaji sana sana hiyo wakati ya Krismasi. Let the girls, let's be very careful cause hatutaki urudi shuleni kaa tuko wawili.
Hata hivyo, Osundo amewashauri wanandoa kukoma kuzozana mara kwa mara na kuwa serikali haitasita kumchukulia yoyote atakayenyanyasa mwingine hatua kali.
Anakuja kwa ofisi anafukuza bibi wameishi naye miaka 30. What is all that about? Umeishi na mtu miaka 30 unafukuza aende afanye nini? Umemzeesha, umemng'oa meno. So mambo ya domestic violence hatutaki. Tutachukua hiyo very seriously na kupiga piga mabibi zetu hatuwezi kubali.
Baadhi ya madhara makuu ya dawa za kulevya ni kama vile athari kwa afya ya kimwili, uharibifu wa moyo na mishipa, uharibifu wa ini na figo, na shida za mfumo wa kupumua. Aidha, dawa za kulevya husababisha athari kwa afya ya akili. Dawa za kulevya huathiri ubongo na uwezo wa akili na kusababisha mabadiliko ya tabia na hisia, upungufu wa uwezo wa kufikiri na hallucination. Kando na hayo, dawa za kulevya husababisha utegemezi, kwa lugha ya Kimombo addiction, adhara kwa jamii na familia, uharibifu wa uhusiano wa familia, matatizo ya kijamii na kisheria. Kwa kifupi, madhara ya dawa za kulevya ni makubwa na yanaweza kuathiri kila sehemu ya maisha ya mtumiaji, ikiwa ni pamoja na afya, familia na jamii kwa ujumla. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.